Hello guys, hello everyone, hello family. Yeah, is your man here Solo, Solomo Official. Yeah, as you can see tuko poa, tuko fine with my team here, Team Hawa. Yeah, tuko paka na our brother lakini bado ako home recovery for him, lakini atakuwa na sisi very soon. Anyway, we have a big issue yenye tume salimia kwanza watu bana.
Hello guys. It's your girl Hawa hapa. Tunashukuru Mungu tumefika another day. Ni kupambana tu hapa na pale. So guys, venye mnaona tunang'ang'ana tu na pia wa brother pale tumemshughulikia nini nini. At least sahii amerecover. Tunashukuru Mungu na atakuwa na sisi very soon so that tuendelee kusaidia watu. Na bado kuna nini? Kuna hao watu tunawatafuta wenye walikuwa behind the story ya
Wenye walihusika kwa scene.
walihusika kwa hiyo scene. Lazima tuwatafute moja moja so that lazima washughulikiwe. Hiyo nayo lazima washughulikiwe, hawezi enda bure. Ama ni aje Solo?
Ni hivyo tu.
Yeah, so mengi huwa atatuelezea.
Okay, so guys, aim yetu kuko hapa leo is because of this. Hebu kwanza salimia watu mam, wakujue majina.
Unaogopa?
Unaogopa watu?
Ah,
Anyway, sawa guys. Our main reason yenye imetuleta hapa imekuwa about madhe alikuwa na issue. So tulimwambia, naona alitupata tu kawaida venye nyinyi mnatupataga hapo nje pale kwa bio namba una call. Tulimmeet ilikuwa juzi. Yeah, alikuwa na shida about alikuwa amekoniwa by that, alikuwa amekoniwa pesa za matanga, ilikuwa many thousand?
50,000.
50,000, alikuwa amekoniwa 50,000 za matanga. So alikuja kwetu akilia, oh tumsaidie nini, because pia alikuwa fan wetu. Sisi naye ni watu tuko na roho mzuri, tuko na we can help. Mungu naye ni mzuri, that time alikuja, tulicommunicate, akaweza kuongea na babu, wakaelewana kama kawaida, akapatiwa yale masharti ambayo mnapatiwanga pia nyinyi.
Yeah.
Hope ulifanya venye uliambiwa.
Eh, nilifanya venye niliambiwa.
Ulifuata masharti zake?
Venye
Mm.
Juu ukikosa kufuata masharti huwa unajua tu.
una mess, yeah.
Mm.
So kama ulifuata, babu mwenyewe atatuambia kama ulifuata, because ndio mwenye tunangoja about this.
Mm.
Leo si ni date 9?
Mm.
Hiyo siku yenye baba
Yeah, alituambia tukuje hapa. Yeah, so leo ndio ilikuwa inafaa tugather hapa date 9.
Mm.
So pia kwa wale wenye wako hapo nje manze, ukiwa na shida kama usiogope kusema, because we believe that we can do it. We believe that we can do it. For now, we believe that mtu alichukua pesa ya madhe ya matanga. Kwanza kitu inasikitisha ni pesa ya matanga bana. Mtu sasa unadhani familia yake inamchukulia aje hapo nje? How do yani like una imagine sasa wewe mlikuwa mnachangisha pesa, wewe kama treasurer unaweka do, mtu akuja kuibia pesa. Familia yako itasema aje? Si wewe ndo watashuku? Ama aje hawa? Wewe ndo watasema yeye ndo amechukua.
Watasema ni yeye ndio ameiba, amejiekea.
Hata sina amani.
Yeah, unaona? So babu ame feel sorry for her. That's why unaona alikuwa willing to help. So ni yeye tu atakusaidia. Sisi si ati ni uwezo wetu, like utasaidiwa kupitia kwa sisi. Unaona?
Yeah.
Utasaidiwa kupitia. So wewe usiwe na wasiwasi for everything. Kama ulifuata masharti ya babu,
As long as ukifuata masharti ya babu.
everything can work.
Yeah. Kila kitu.
Usishangae huku ni wapi. Unajua na maybe unajiuliza huku ni wapi.
Eh, sasa hata nashindwa sasa.
Kwa kichaka.
Eh,
Usijali, inakuwaga hivyo.
na hizo pesa zitapatikana kweli?
Pesa zitapatikana.
Ukuwe tu na imani. Unajua inakuanga imani ya mtu pia. Yeah.
Aki sina amani. Mm.
Hawa watu wanakuuliza pesa ya matanga.
Tangu Hata sahii ni siku 3 silali kwangu. Juu wananitafuta tafuta. Hata nashindwa sasa nitafanya nini.
We.
Yeah,
Lakini sisi kitu yenye tunaweza tu kuambia ni as long as babu ako hapa, sisi tunakupea sure bet that atakusaidia.
Na ni pesa ya matanga. Mm. Mm. Hizo pesa zitapatikana.
Usikuwe na wasiwasi. Jaribu kupote.
Unajua tu, unajua tu pesa tu ya matanga ikipotea, na si zako.
Eh?
Mm.
Sasa unasema hao watu wanakupeleka mbio sana.
Eh. Mm.
Wanasema utoe hiyo pesa ya matanga.
Aki.
But sasa sisi unaona umekuja to the right place na tuwezi kukuangusha.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu moja yenye tunaweza kukuambia.
sure bet.
Na babu amesaidia watu wengi. Si wewe utakuwa wa kwanza. Amesaidia watu wengi sana na watu hata wakashukuru. Kuna watu wenye watoto wao walikuwa wagonjwa na wakasaidiwa.
Vitu mingi tu as in babu anasaidia. As long as wewe ukuwe tu na imani na yeye. Una uko tu na ile imani, unasema tu mimi najua pesa yangu itarudi kama niko na huyu babu hapa. Unaona?
Lakini nikipata hiyo pesa ndio nitaamini.
Ndio utaamini.
Eh, nikipata.
Ya, ni ukweli unajua binadamu naye saa zingine inakuanga ngumu
Naangalia, but usijali, leo utarudi kwako, utaenda matanga na pesa.
Na utarudisha pesa za wenyewe.
By the way, Amina, kwanza mimi nataka kumshukuru kwa kutuamini. Hivyo ndo sisi tunawakigi by the for your trustness. Yeah. So guys, kama huja subscribe for my channel pale hivyo Solomo Official hapo juu kuna notification, click the notification button, ring the bell, subscribe to my channel. Pia hapo kuna channel kadhaa, kuna Hawa pia channel pale hivyo, Hawa ni Hawa's Show, Hawa's Show pia hapo hivyo juu, ring the bell, click the notification button na utakuwa notified for any video imekuwa uploaded.
Na road to 10K subscribers.
Naona uko ngapi?
Niko 5.7.
5K. 5.7. So guys, mnaona kazi mzuri. Nyie wote mkiamua hata mkuja tu msubscribe tu mara moja. Tumefika hata 20K. Mimi niko 3K subscribers, 3 point something. Bado mnaweza continue for subscribing to my channel pale hata tufike, hata mimi niseme road to 6K. Juu bado sijafika hapo. Tuongeze 3K juu. Pia for my brother pale nje Steve 001, Steve 001, Steve 001 channel. Msubscribe pale, I think pia ako 3 ama ni 2.9, lakini I'm sure imefika 3. Subscribe kwa hiyo channel manze, tumfurahishe. Is our brother pia. Click the notification button for more videos ikikuwa uploaded, tutakuwa notified. So guys, I think si tutaendelea na shughuli yetu kama kawaida. By the
Na babu alisema anakuja saa ngapi?
sasa ngapi? Sasa 7.
Juu yeye ndo anafaa kutupatia instruction. Alituambia tukuje hapa ya, but sasa anafaa kutupatia maagizo.
So hautatuombea?
Awe tuombe leo.
Madhe utatuombea? Do you know how to pray? Usikuwe mnyonge kwa imani, sawa? Watu ni kuomba. Hii maisha ya sasa bana, bila maombi, mostly for sisi ma youth bana, we should consider God first. So tutafunga tu macho tuombe maombi machache mawili ya kumshukuru Mungu for this day because amekuwa mwema kwetu sisi wote manze kufika mahali hapa. Si mapenzi ya babako ama ya mama yako, ni mapenzi ya Mungu kukufikisha hapa. Kwa sababu babako na mamako hawezi kataza Mungu kukutoa kwa hii dunia leo. Unaona? Ni mapenzi ya Mungu ndio maana sisi wote tuko tunasaidiana, tunafanya kazi pamoja. So we should pray for the word of God. We should bow down for the word of God. Hata kama ni mambo mawili, of which ni mambo mzuri, si ndio? So tutafunga tu macho tuombe, na wengine msifunge, tuangalie kando, tunaweza ibiwa. So Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Umekuwa Mungu mwema katika maisha yetu Nabii, kwa kuwa unaweza. Umekuwa mfalme juu ya wafalme Nabii, umetuwezesha kufika siku ya leo kwa neema yako. Uzidi kutuonekania katika maisha yetu usiku na mchana, Yesu Mesaya. Utufunike na damu yako, tusipate kuonekana katika mambo mabaya, tusipate kuonwa na wachawi ama watu watesi wa kutupiga vita. Yesu Nabii, zidi kutujaza nguvu usiku na mchana. Tunapofanya kazi yako Yesu, katuongoze. Tufungue macho, masikio Yesu, kwa kuwa ndio unaweza. Wewe ndio Mungu unastahili kuabudiwa Jehova. Onekania pia ndugu yangu pale hospitalini, pale nyumbani pia Jehova. Zidi kuwapa tiba yako, maana ndio unaweza. Waguze na mkono wako wa kulia waweze kupata uponyaji. Kwa hiyo machache nitaomba nikiamini.
Amen.
Amina. So hata hapo kwa comment section nione amen. Nione amen. Kama hujui kuomba unaweza, hata mimi sikuwa najua kuomba by that. Lakini naweza ambia Mwenyezi Mungu mambo mawili. Mambo mawili. Anasikia by that, ukiambia tu Mungu nisaidie leo naenda mahali fulani. God is there for you. Kama unaona venye dada ametutrust, na hope usaidizi. Najua amini. But we gonna do it. Lazima itakuwa hivyo. Tuko na imani lazima itakuwa. We believe on our people, we believe on our God. Si ati babu ni Mungu wetu. Kuna Mungu na waja wake ama namna gani? Na watume wake.
Unajua mimi nacheka nini?
Nacheka nini?
Nacheka ile siku yenye ulikuwa Kongo tukakutoa kwa chupa.
By the way mimi nimetoka far. Mimi nishaiba kuku Kongo nikafungwa kwa chupa.
Sasa guys, mkiona Solomo sasa na hiyo time amekuwa different kabisa.
Amekuwa mkubwa.
Na tena ulikuwa unaongea, kuna venye alikuwa anaongea. Sasa yeye ameshika hii nini yetu.
Yeah. Ni mambo ya God. Mungu anatoa watu mbali.
Cameraman usicheke, hata wewe unaweza fungiwa kwa chupa. Mimi niliiba kuku, sikupenda kwangu.
Alikuwaga mwizi wa kuku.
Nilikuwa njaa bana. Niliiba kuku nikashikwa na mababu wa huko. Kwanza niliiba kuku ya mzee wa kijiji.
Akawekwa kwa chupa.
Bana akanifunga bana kwa chupa for almost a year. Nikiwa kwa chupa nahangaika. Lakini nashukuru Mungu ni mwema, by the way alinifikisha mbali.
Ni sawa.
So I think hizi ni masaa za babu. Hizi ni masaa za babu. We can walk a little bit. Tusisimame tu hapa tupige na jua, si ndio? Ama namna gani?
Hebu nini? Tukitembea.
Anyway guys, pia wewe pale mwenye uko hapo nje una feel uko na shida unataka kusaidiwa. Usikuwe mwoga wa kusema unataka kusaidiwa vipi. You can just call, namba ziko pale juu kwa Hawa's Show.
You can reach.
Kuna namba pale kwa bio, you can just DM WhatsApp. Ama unaweza call direct. Pia mimi kwa channel yangu kuna namba, kama umefeel unataka kuongea na mimi, there is a number on my bio pale.
Ukitaka kusaidiwa you just DM us.
Just DM ama unaweza pigia hata Steve, anyone who you want. Bora tu upate usaidizi, yeah.
Unaweza pigia Steve, Solomo na mimi hapa.
So ni hivyo tu, usinyamaze ati because of mtu fulani ama mtu anakupatia wasiwasi. Don't keep quiet. Wanasemanga ule mtu anahitaji usaidizi huwa anaongea. Talk. Sema ikutoke bwana. Sema ikutoke. Ndio upate usaidizi wako ama namna gani? Na sisi hatujatenga, hatutengi.
Namna hiyo.
Hatutengi. Sisi hatutengi watu ama hatubagui. We just cooperate as a family, as a team, as a group, hivyo kama kijiji.
Utapigwa na babu wewe.
Unasikia? Unasikia mawimbi?
Huyu babu ni mtu wa miujiza sana.
Babu achana naye. Babu tumetoka naye.
By the way, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Like kuna watu walikuwa wanasema how comes babu ako invisible na watu wanataka kuamini kitu wanaona hivi na macho. You remember ile time mimi spirit ya malaika iliniingia. Si nilikuwa angel but nilikuwa najua inatumia mwili yangu. Unaelewa? Sasa unaona hadi babu sasa hajapata mwili, kweli ama uongo?
Bado.
Jua lazima atafute mwili afanye nini?
Lakini acha niwaambie, mimi mtu mwenye mimi nimework na babu by the through our mtume wa mtoto pale milimani. Babu ni ule mzee ako tu na heshima zake. Let me tell you the truth. Ule mzee ni mtu ako na heshima yake na si mtu mbaya. Mimi hata by the way, mimi time nilijua babu nilikuwa nimeambiwa nisi disclose his secret na nika disclose. Ndio maana aoneshangi hata mimi mwenyewe.
Unakumbukanga, si unaona wewe si ndio ulifanyanga hadi mtoto wangu akasaidiwa na babu?
Ni hivyo tu.
Solomoni,
Tutapigwa.
Madhe usishtuke. Nyamaza.
Umesikia sauti? Huyo ndo babu sasa.
niliwaagiza mje muombe, mbona muombi?
Tumeomba babu.
Muomba saa ngapi? Ama mnataka viboko?
Hapana.
Nyinyi mnanisumbua nyinyi. Nyinyi mnanisumbua nyinyi. Mbona mnajikaidi?
Babu pole.
Mnajifanya vichwa ngumu.
Hapana babu, si tumefuata maagizo yako tukafika mpaka hapa.
Niliwaeleza mkifika mahali hapa muanze maombi.
Tumeomba babu, tumeomba, tumefungua na maombi.
Babu,
Dakika moja kweli ni maombi?
maombi ni maombi babu.
Unaniambia ni maombi ni maombi? Njoo hapa. Solomon, njoo hapa. Unataka kunionyesha kwamba una miguu, sio?
Hapana babu.
Hey, hapana babu.
Nisamee babu.
Hatuwezi kutoroka, hatuwezi fika mahali.
Mbona mnajifanya wakaidi?
Hey. Tusamee babu, tusamee.
Hebu inuka hapo. Mama, jambo.
Mzuri.
Chunga tu hata usipigwe. Umesikia sauti? Hata tujue hiyo sauti inatoka wapi.
Nimesikia sauti.
Sasa mimi nasikia tu sauti.
Babu,
Unasemaje?
tumemleta yule dada ambao uliweza kuzungumza na yeye juzi. Ulisema tarehe 9.
Ndio, mama, usije ukajali. Maana kila kitu kitakuwa sawa. Pesa zako utazipata.
Maana huyu kijana naona mahali yuko sasa hivi ni kujiandaa na jiandaa kutumia pesa zako, lakini usije ukajali mwanangu. Mimi nilikuja hapa duniani kuwasaidia, unanielewa?
Eh. Nimekuelewa babu.
Upo tayari kupokea pesa zako?
Niko tayari.
Lakini natumai unakumbuka yale masharti ambayo nilikuambia.
Eh.
Kwamba baada ya kupata pesa zako lazima uwape wanangu namba 12. Unanielewa?
Eh. Ndiyo babu.
Na nilikueleza uingie katika mfungo siku 3. Natumai unaimaliza leo.
Nimemaliza leo.
Solomon.
Naam babu.
Mko tayari kumwona mwizi?
Tupo tayari.
Tuko tayari kabisa babu, leo tutammaliza.
Babu umeniumiza, babu umeniumiza hadi natokwa na damu.
Kirikitimbarika. Kirifakata. Shinti katika.
Babu.
Kibakata. Hebu simama hebu. Ziti kata. Kirikata kiti.
Babu anatuona kweli?
Ni huyu.
Unamjua?
Mama ulikuwa unatafuta.
Ni huyu, huyu ndio mwizi. Huyu ndio mwizi.
Wachana na yeye.
Hizi ndio pesa zako? Ni hizi?
Za matanga.
Uko sure ni hizi?
Wewe kijana.
Ni hizi.
Wewe kijana.
Ametupa fahamu.
Ulikuwa unajifanya mkaidi sana ukiiba pesa za wenyewe.
Maajabu. Uko sure ni huyu?
Ni huyu.
Hebu muangalie uso mzuri.
Huyu ndio mwizi.
Mwenye aliiba hiyo pesa?
Ni
Wa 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 wa. Cameraman, hebu mu.
Hebu simkaribie. Simkaribie.
Na ni kama amerukishwa kichwa, si ndio?
Huyu ni kama anatuona kweli?
Sina habari.
Babu. Babu ameenda. Usimguze. Acha tupewe maagizo na babu kwanza.
Nyinyi ni mwafunika. Hawaoni.
Oh, hatuoni.
Sasa alikuwa na mali, alikuwa anazihesabu babu.
Anaona bado yupo mahali alikuwa.
Hata sasa amejificha.
Kai.
Cameraman, hebu tumulike.
Anacheki cheki rada.
Tunaonekana? Anaonekana?
Cheki rada. Anaangalia ni kama kwani ni ukweli hatuoni.
Cameraman songa, usiogope. Hata hatuoni. Haya ni makubwa mwenzangu.
Mnaona nimfanyie nini huyu mtoto?
Babu, unaweza chukua hizi hela kwanza kwa mikono yake.
Nataka kwanza nimwadhibu ndiposa mkaweze kuchukua pesa. Nataka nimgeuze akawe kinyago.
We?
Mnanielewa?
Ndio babu.
Ndio babu.
Tabia kama hizi zikaweze kukoma.
Na mbona babu anakaa ni kama mtu ambaye kichwa chake kiko na wasiwasi?
Ako na wasiwasi.
Maana yajiona mahali alikuwa Amefungiwa.
Ako peke yake. Kai.
Yeye hawaoni, bali anasikia sauti yangu.
Oh, anasikia sauti yako?
Ndio.
Ndio maana nakutafuta. Oya,
Simwambie amwage hizo hela chini babu.
Oya. Hatuoni.
Mwambie aziweke chini.
Wacha nimpe adhabu. Rikata. Titi tekatae. Ziti katae.
Cameraman.
Ako?
Hey,
Ako?
Kujeni muone.
Hii ni nini?
Kai.
Hii ni nini? Hii ni nini? Hii kitu
Wa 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 wa.
Hii ni nini?
Kwani amegeuzwa kinyago?
Hii ndio kinyago.
Hii.
Hii ndio kinyago. Mimi sijuangi kinyago inakaaje.
Ni
Babu, mtu anaweza ishika?
Hiyo ichukueni mkaifungie mahali nitakapoeleza. Nitampa siku 21 mpaka abadilike, ndio mrudishie mwili wake.
Hey, babu.
Wewe amekageuza kakinyago kadogo.
Kana move.
Vipi kuhusu hili bagiko?
Mama, thibitisha kama ni pesa zako.
Siogope, chukua tu.
Angalie tu. Usiogope.
Hebu ziweke chini.
Ah, usiogope tu.
Nikuwekee hapa.
Hizi.
Hebu zihesabu.
Usiogope, hizi si ndio pesa zako ama?
Eh, ni zangu.
Hizo ni ngapi? Zinafika, hebu shikeni hivi ya watu hesabu kama zinafika 50,000.
Kai, mtahesabu.
Guys, tuhesabu na mimi.
We?
Mama, usiondoke hapa kabla hujathibitisha pesa zako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Sawa babu.
8,
8, 9, 10.
10. Hiyo ni 10,000. Sasa hizi utaziweka. Sisi ulikuwa umezipanga ngapi ngapi? 10 10. Tao tao. Hizi ni tao hivi.
Anaka ni kama hajafungua. Sinaona ilikuwa na blada.
1,
1, 2, 3, 4,
1, Guy, mimi naogopa hii kitu inaongea.
6, 7,
Mimi naogopa hii kitu inaongea Solomon.
8, 9, 10.
Hiyo kitu itaomba msamaha, lakini msije mkaisamea.
Hiyo ni 20. Sasa tuangalie hizi. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 10.
9, 10. Hiyo ni 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Hiyo ni 40.
Hizo ni 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ni
10. Pesa zako ziko complete.
10. Sasa madhe,
Sasa Nimeamini.
Umeamini sasa? Umeamini? Ama nikupatie huyu uende na yeye?
Huyu hapana.
Eh, naona umefurahia sasa umepata pesa zako.
Nimefurahia.
So guys, as you can see, ameweza kurudisha pesa za wenyewe. Ameweza kuzirudisha. Alikuwa amechukua pesa za matanga za wenyewe za 50,000.
Nisamee, nisamee.
Hey, hey.
Wewe mnyamaza wewe.
Anasema nisamee.
Nisameheni, nisameheni.
Anaongea?
Hausamewi, nyamaza. Ndamfinya huyu.
Nisameheni tafadhali, nisameheni.
Hatukusamehei, hatukusamehei. Hatukusamehei. Wewe kwanza naenda kukuweka kwa chupa nikutupe huko ndani.
Nisamee babu, babu nisameheni.
Mimi sitakusamea kijana.
Babu nisamee tu.
Ulinichokoza kijana, maana nilikueleza urudishe pesa wenyewe na ukusikiza. Lazima nikuadhibu. Siku 21 utakuwa kinyago.
Na ku hand off your money.
Nimeshukuru sana.
Sasa kuhusu dhabihu, huwezi tupatia pesa kwa mkono. Kuna namba nitakupatia, utatuma dhabihu yako yenye uliambiwa ya Namba 12.
Namba 12.
So ama utaenda na huu kikaragosi?
Hapana.
Huyu tutabaki na yeye.
So wewe uko sawa mam. Sasa wewe uko sawa, unaweza enda matanga. Eh, wewe uko sawa.
Nimeshukuru sana.
Ni ndio hata kikaweka tu hapo, usikuwe na shaka.
Alibeba tu na kikapu.
Kikapu. Sasa wewe unaweza enda utengeneze jina yako nyumbani. Usiitwe mwizi wa pesa za matanga, ulikula pesa za matanga. So wewe unaweza Unacheka, umefurahi?
Hata sasa naweza cheka.
Sawa guys, as you can see madam amefurahi. Alikuwa anaitwa mwizi kwao, lakini sasa ndio hizi pesa
Ah, alikuwa hata hajalala siku 3 nyumbani.
Eh, sijalala siku 3.
Sasa-
Huwa asitoroke, anasema asamehewe na tumeambiwa tusimsamehe. Tumweke tu. We.
Nimeshukuru sana. Babu amenisaidia.
Sasa- Sana. Na umefanya vizuri, umefuata masharti zake. Unaona babu anataka tu mtu ambaye anafuata Ukishafuata masharti zake basi wewe unasaidika.
Masharti.
Na pia ukipata mtu ambaye ako na shida pale nje, unamnini tu, babu atamsaidia.
Sawa sawa.
Unajua watu wengi wako na shida huku nje.
Huyu sasa babu, vipi kuhusu hichi kikaragosi chako?
Nitawaeleza mahali mtaiweka. Alafu mama, usije ukawa mwizi, mtolee Mungu fungu la 10 popote pale utapokoweza. Unanielewa?
Nimekuelewa babu.
Solomon.
Utoe sadaka.
Naam babu.
Hata kama ni kwa kanisa ambayo wenye unaenda. Kanisa tu yoyote ambayo wenye unaenda kunini, unatoa tu nini yako. Sadaka yako. Basi.
Solomon.
Naam babu.
Mimi naomba niondoke, naenda Mbagala Tanzania. Kuna watu ambao nafaa nisaidie.
Sawa babu. Natumai utarudi kutupa maagizo kuhusu hichi kikaragosi.
Nitawatembelea majioni ya leo.
Lakini babu, kwa kweli umeniumiza mimi mwanako.
Kwa hivyo naona bado hujakubali viboko vyangu.
Nimekubali babu.
Unataka nikuongezee vingine?
Hapana.
Unadhani unaweza nijificha kwangu, sio?
Hapana babu.
Mama, kuwa na wakati mwema.
Asante babu.
Solomon.
Naam babu.
Wewe ni wakati mwema.
Asante. Pia nawe Mungu akazidi kukutia nguvu.
Mimi nimeshangaa.
Hawana toka damu bana.
Nikuulize babu, kwani babu ameleta huo mtu hapa? Ama huo mtu aliiba pesa akakaa mahali?
Mimi sasa sielewi.
Ni kama babu amemvuruta mali huo mtu amekaa.
Huyo mtu ni kama mali amepatikana, alikuwa anahesabu pesa. Ni kama sasa aliiba, sasa leo alikuwa ni kama ametoa mali alikuwa ameficha, sasa alikuwa anahesabu confirm ni ngapi?
Ndo aende atumie.
Aende atumie.
Mama uko na bahati. Shukuru Mungu.
Haki nimeshukuru. Sasa nimeamini.
Sasa hii ni funzo kwa wengine pia. Hii ni funzo. Pia ukipata mtu ako na shida, unaweza kuja unamuelezea babu ama unamleta anasaidiwa. Wewe umesaidika? Shukuru Mungu umesaidika. Si ati si ati ni babu ni kupitia kwa ni babu, ni Mungu amekusaidia kupitia kwa nani?
Unajua tena, hata Babu.
Kwa babu.
Na imani yako.
Sababu yeye pia anapatiwa uwezo, na pia babu si ati ni mganga ama ni mchawi ama ni nini nini. Ni daktari.
Daktari.
Na ni mzee wa heshima. Unajua hujamuona, umesikia sauti.
Nimesikia tu sauti.
Hakuna mtu ashaimuona. Sawa, ule ni cameraman wetu hapo anaitwa Elvis. Yeah, ni kijana mdogo as you can see. Usishtuke. Ule pia ukutana naye kwa barabara unamsalimia. Ama hata maybe hujapatana na mimi ulikuwa unanitafuta, ukiona Elvis unaweza mwambia akusaidie.
Huyu ni mweke kofi. Unaona venye ana move?
Huyu achana na yeye.
Ana move, anafanya hadi mkono yangu inatetemeka.
Huyu ni funzo kwa wengine, amefanywa kigaragosi. Pia wewe mwenye uko hapo nje unaendelea kuibia watu, utafanywa kikaragosi. Shida yako.
Sasa yeye amenyamaza.
Mimi tushamaliza madhe yako, tulikwambia uliambiwa ufunge siku 3 umemaliza. Namba 12, kwa hiyo namba kuna namba ndakutumia. Make sure umetuma. Zile za kwanza zenye ulikuwa umetuma, ile ilikuwa ya dhibu ya kwanza kazi.
Kuvunja.
Ya kuvunja hizo madhabahu na kwanza kazi. So hii yenye unaenda sasa kutoa ni dhabihu ya kufunga. So una chenye imefanyika kwa kijana. Anaona venye anakaa? Anakaa Masai.
Ana move, wewe huoni venye anatetemesha mkono.
Sasa hawa sijui utaenda naye kwako.
He, alafu akianza kuongea juu.
Akiongea si utamjibu tu. So cameraman, yeah, thank you kukuwa hapa na sisi leo. Hata pia najua umeona maajabu cameraman, hii nayo hujaiona. Hata mimi nimeona leo. So guys, tupatane comment section ama unaweza DM, namba iko pale for any help, any support. Pia namba yangu iko kwa kila video hapo chini. Yeah, ama kwa bio yangu you can get my number there. So have a good day. Wacha sisi turudi tushughulikie ndugu yetu, maana bado hayuko katika hali mzuri. Si mnajua tu ndo ametoka hospitali. Yeah. So see you next time. Stay tuned.
Something.
Mimi.